Rais Uhuru Kenyatta amefungua rasmi hospitali ya kijeshi ya Isiolo itakayohudumu katika ukanda wa mashariki mwa nchi na ambayo inatarajiwa kuwafaa wanajeshi wa KDF na familia zao katika kambi za eneo na maeneo ya karibu ya Isiolo. Kunradhi, hospitali hiyo ya hadhi ya level 4 iko katika kaunti ya Meru na ni moja kati ya tano ambazo zimejengwa kwenye kambi mbalimbali za kijeshi humu nchini. Hospitali ya KDF Isiolo yenye vitanda 105 itatoa matibabu maalum ya kushughulikia maradhi ambayo awali yalihitaji huduma maalum ndani na nje ya nchi. Rais Kenyatta ametangaza kwamba serikali tayari imejenga hospitali nyingine maalum za kijeshi Eldoret ambayo vilevile inashughulikiwa na itafunguliwa hivi karibuni. Aidha, hospitali sawa na hizi zimefunguliwa katika maeneo ya Manda Bay Lamu pamoja na Lang'ata na Kahawa Garrison hapa Nairobi. Aidha, Forces Memorial itapanuliwa kuwa level 5 huku hospitali ya KDF level 5 ikijengwa katika eneo la Kabete Barracks Waiyaki Way. Mbali na KDF, idara ya magereza inajenga hospitali kuu Ruiru huku ile maalum ya idara ya polisi ikiendelea kujengwa katika eneo la Mbagathi Way.
In the transformative journey that we have taken over 9 years, and over that time, we have undertaken modernization of our institutions of state, as well as our security organs, to an extent that has been unparalleled in our nation's history. At the center of the reforms that we have instituted has been our efforts to elevate the welfare of our personnel, especially in terms of healthcare.